Pangia, mtaongea kiasi cha mshahara, ila kesho saa 2 asubuhi make sure upo ofisini na unaanza kazi. Nikifika mimi saa 2:15 nikute ofisi iko safi.
Haina shida.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Unaitwa Sara.
Ndiyo.
Ah, jina lako na lenyewe safi, sio mbaya. Basi nadhani tutaongea vizuri kesho.
Asante sana.
Haya, karibu siku nyingine.
Aya.
Bye.
Hiyo naweza nikaacha au nikaenda nayo?
Hii iache nikamkabidhi HR.
Aya, asante.
Haya, karibu sana.
Uwe na kazi njema.
Asante sana.
Aya.
Na sijajaliwa kipato, mimi kija kazi, ngono utoe usaidiwe, mkono mtupu haulambwi, midomo hamna, yani ilishwe ndani ni misho.
Dada, unasikia?
Mhm.
Yaani namshukuru Mungu kwa sasa hivi hali inavyoenda, yaani mauzo yangu yamebadilika.
Kweli?
Ngoja nikuonyeshe. Yaani sasa hivi najitahidi balaa. Hizi hapa dada hela hizi.
Ah, hizi zote umeuza sasa hivi? Mm. Ah, umejitahidi ese. Tina, we ni binti mzuri na unachapa kazi kwa kweli. Hongera zako kuliko yule pale ambaye nilikuwa nimemleta ndugu yako huyu. Hivi unajua alikuwa hafanyi kazi. Yaani wewe pamoja na ugonjwa wako huu wote, lakini unajitahidi sana. Hii hela inaonekana kabisa, hata biashara naona itananishika nikazie kwanza tananili baadaye.
Unasikia dada? Pole. Sasa unasikia dada?
Mm.
Yaani Sara hana shida yoyote, ila tu ni changamoto amepata, ndo maana hivyo, lakini
Changamoto gani? We biashara nimemweka pale auze, lakini anaongea tu na wanaume pale.
hapana, hana hiyo tabia kwanza. Yaani labda tu mlipishana kidogo, lakini Sara yaani ni mdogo wangu, ana tabia nzuri, hana shida kabisa dada yangu.
Mm. Eh, basi vizuri.
Pole
Yaani kikohozi kinanivamia.
Jirani, umefanyaje tena?
Mi sielewi.
Pole. Na wewe huyo anakoa nini?
Au pepo.
pole. Kwa hiyo ndo hivyo dada, Sara ni mwanamke mmoja mchapakazi, mdogo wangu. Yaani wewe hata ondoa, yani ni changamoto tu, lakini hana shida aina yoyote.
Hivi utakuwa na nani ulinionea kitambaa kile?
Sijakiona, sijui kiko wapi.
Aya basi ngoja nitafute.
Tina, sikia nikwambie. Wewe una siku ngapi hapa kazini?
Mi leo siku ya pili
Siku ya pili. Una shilingi ngapi hapo?
ni sawa, haina shida. Haya ni mauzo tu, Mungu huwa anabariki. Hiyo ni riziki, mi siwezi nikampangia. Labda Sara yeye alivyokuwepo hapa kweli, labda wateja hawakuwepo. Sasa nimekuja mimi,
Mm-mm. Kuna na juhudi. Yaani kuna kitu kinasema kwamba bidii. Ukiwa na bidii na kazi, Mungu mwenyewe anabariki. Sasa yani mimi nipo hapa, yeye yupo huko na wanaume.
hapana,
Atauza saa ngapi? Hata mteja ana nia ya kutaka kununua, sana pita.
hapana, hayupo hivyo Sara. Yaani labda kuna mtu labda alikuwa na shida naye, lakini Sara hayupo hivyo mdogo wangu. Na hiyo tabia yani ameianza lini? Hajawahi. Yaani mpaka nimefika hapa dada yake amenileta hapa ni yeye. Mchango wake ni mkubwa kwangu, ananitibia mimi, nipo nyumbani nimelala kitandani, ananisaidia Sara. Hakuna mtu mwingine zaidi ya mdogo wangu. Kwa hiyo tu ni changamoto ambayo imejitokeza tu kidogo, na sasa hivi na yeye anatafuta kazi, kwa hiyo hana shida Sara.
Anatafuta kazi.
Eh,
Kwamba mnaweza mkawepo wote pamoja, labda wewe ukakaa pale, mwingine akakaa kule, kwa sababu mimi nakuwa napokea oda nyingi sana, ukuta natingwa.
inawezekana. Inawezekana. Mimi nikirudi nyumbani nitamwambia mdogo wangu tuje wote hapa tupambane, hana shida mdogo wangu.
Kamwambie, ila sasa awe na juhudi na kazi. Sawa, huenda labda hiyo ilitokea kwa sababu alikuwa na shida naye, lakini sasa kwa upande wa mimi bosi, afu ukiangalia hiyo ni kazi yangu na ithamini, lazima aitekeleze inavyotakiwa. Nenda kamwambie.
Sawa dada, mi nimekuelewa. Yaani ondoa shaka kabisa, tutafanya kazi kwa uwaredi, tutapambana kwa sababu sisi hizi kazi tunazozifanya ndo zinazotupa kula. Kwa hiyo tukileta mzaa hatutafanya kitu. Kwa hiyo mi nitamwambia mdogo wangu tutakuja, tutapambana.
Asante kwa kunitambua hivyo. Ukalifanyie kazi na ndugu yako kamuelezee vizuri tu. Mimi ukinifanyia kazi vizuri, wala sina hata shida.
Embu kwanza. Nimekaa hapo nimewasikiliza kwa muda mrefu. Ehe, na yule binti yuko wapi? Ulioniambia kwamba
Ndo huyu ni ndugu yake. Umeona eh? Anasema kamleta yeye ili amshikie kama kwa kufanya biashara, yeye yupo nyumbani sijui kapata dharura gani. Sasa shida inakuja, huyu binti ana bidii ya kazi. Umeona eh? Mauzo ya leo rafiki yangu tofauti na yule wa mwanzo.
usiniambie.
Yaani yule alikuwa yupo mbali, hata wateja wakija hawasikilizi.
Hapana dada, usiseme hivyo.
Si nilishakwambia yule ana mikosi, huenda huyu ana kisimati.
Hapana, hapana dada, usiseme hivyo. Yule ni mdogo wangu, hana shida ya aina yoyote, ni mpambanaji. Yaani mpaka mimi kuja hapa kanileta mwenyewe.
Nyota zinatofautiana. Kama leo umemwonyesha shoga yangu mauzo hayo, ujue ya kuwa yule hana nyota.
Hapana dada.
Ndio ni
Kwa hiyo tunaomba tuje wote.
Basi nitathibitisha hayo yakishatokea. Kama akija nikaona kweli biashara inaenda vizuri, sawa, lakini kama tena nitashindwa, basi sina namna.
Haya sawa, mimi nimekuelewa, nitaenda kumwambia aje.
na wewe shoga yangu umezidi. Moyo wako huo wa huruma utakuponza. Haya.
Hamna rafiki yangu, kuna muda mwingine unaweza ukaangalia upande wa pili. Anasema hii hapa 500, ukiangalia kwa huku ina picha ya mtu mwingine, huku kuna nyingine. Tuangalie upande mwingine, huenda labda kupitia haya mahangaiko waliyoyapitia watajirekebisha.
Gundu tu hizo rafiki yangu. Yaani biashara yako utasababisha na wewe mikosi itawale kwenye biashara yako.
Hamna dada, ngoja nikwambie. Leo wewe unajiona upo mbele, unatuona sisi tupo nyuma. Maisha yanageuka, na wewe sasa hivi utakuwa nyuma, sisi tutatangulia. Kwa hiyo wewe ni riziki tu, kama amemkubalia mwache aje mdogo wangu afanye kazi, hana shida yoyote.
Mnatuletea nuksi huku sokoni.
Ngoja tuone.
Umeona sasa? Acha huruma huruma zako hizo shoga yangu. Leo wewe umekuwa mama huruma.
Subiri mambo tu yakae vizuri.
Hamna dada. Haya maisha ukijiona wewe unacho na huyo mwenzio ambao hana anakitafuta hicho ulicho nacho. Kwa hiyo wewe leo unacho na sisi tunakitafuta, na wewe siku utakosa. Sio kila siku wewe utakuwepo navyo.
Ah, sawa, hamna shida. Basi ngoja tuone kitakachofanyika. Kama cha heri sawa, kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine.
Oh, ajira, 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 ajira.
Sara, karibu sana.
Amen. Asante sana.
Nilifanikiwa kukaa na bodi tukazungumza, nikakaa pia na HR tukazungumza, na nadhani pia umekaa pia na HR mmejadiliana kuhusu masuala ya maslahi. Kwa hiyo kampuni yetu sisi ni kampuni inayofuata utaratibu sana. Lazima tukupe mkataba wa kazi na lazima usaini, lakini kabla hujausaini lazima nikupe ukausome, ukapitie kila kipengele, ujiridhishe, uangalie matakwa ya kazi. Sisi tunataka uingie muda gani, nini ufanye, nini usifanye, utoke muda gani ofisini. Kwa hiyo nitakupa muda upitie mkataba vizuri, zeni kwa akili yako timamu utausaini, na kama kutakuwa na changamoto kabla ya kusaini tutawasiliana.
Sawa, nitashukuru, haina shida.
Karibu sana. Hii ni ofisi ambayo tunafanya kazi kwa malengo na tunabebana katika taswira. Kwa hiyo karibu sana. Huu hapa
Asante.
ya unaweza ukaupitia upitie vizuri kwa makini, ili kama utaona kuna kitu kidogo hakipo sawa tutawasiliana.
Na inatakiwa nirudishe kwa muda gani?
Ukishajiridhisha, hata kama ni leo leo tu umesoma umeuelewa, ila nakushauri chukua muda wako, soma kwa makini, soma kila kipengele, maana siku tutakuja kukushika sisi, tutarudi kwenye mkataba kwamba hiki kipengele ulikiona kwenye mkataba na ulisaini. Kwa hiyo soma kila kipengele cha mkataba na ukielewe. Ukishaona kila kitu kipo sawa na kubaliana nacho, utasaini.
Haina shida.
Karibu sana.
Asante.
Haya.
Uwe na kazi njema.
Asante. Karibu sana.
Huyu naye vipi? Ah, okay. Ofisi mimi imeshaenda China. Nipigie Jeni kwanza. Jeni. Yes, Jeni. Kwa nini ule mzigo bado haujatoka China? Masaa 4 mzigo huu umeshafanyiwa depot pale. Imekaa sawa sawa, sio? Okay, sawa, asante. Sawa.
Toe usaidiwe, mkono mtupu haulambwi, midomo hamna.
Ya shosho yangu mimi nimekuita hapa kwa zumuni tu moja, rafiki yangu kipenzi.
Zumuni gani tena au ndo mambo yako?
Ah, hamna. Kwa nia ya kukushukuru ndugu yangu, ukanikumbuka wakati wa dhiki. Nilikuwa sina kazi ndugu yako, nilikuwa nipo hapa nyumbani. Nimekuita hapa nikushukuru, nimefanikiwa kupata kazi rafiki yangu.
Kaa, usiniambie.
Kweli.
Kwa ulivyopeleka pale maombi yako ile kakubali.
Kwa kweli nimeangaliwa CV yangu, alivyoiangalia japokuwa hakufanyaje, nilikutana na bosi wa kwanza, nilikutana na changamoto, nikarudi mara ya pili, nikakutana na bosi mwingine, akaniambia kazi ya usekretari imejaa ofisini pale, lakini nikamwomba kazi yoyote, akanipa kazi ya kufagia shoga yangu.
Ah, bwana usiniambie.
Nashukuru Mungu, ili mradi natumia nguvu zangu napata riziki. Mungu ni mwema.
Haya bwana, usijali kuhusiana na hilo.
Ila yote kwa yote, nashukuru Mungu kwa sasa hivi tumeanza mwanzo nini? Mwanzo mpya mimi na dadangu. Naamini kupitia hii riziki yangu ninayoipata nitamsaidia dadangu atapona na maisha yangu nitayabadilisha hapa nyumbani.
Kwani ngoja, nimekuja hapa naona simuoni hata hivi dadako. Hivi dadako yupo wapi?
Dada yupo ndani amelala. Nishampikia, amekula, ameoga, dadangu amepumzika.
Haya bwana, usijali rafiki yangu, kusaidiana katika maisha ni kawaida.
Kwa mimi nashukuru ndugu yangu. Ndio hicho kilichonifanya nikuite hapa nyumbani nije nikushukuru. Kwa hiyo uniombee ndugu yako nipambane kule, japokuwa changamoto zipo kazini. Bosi ananipelekesha vibaya mno. Kwa nikipata tu mshahara wangu huu wa kwanza, shogangu sitokusahau.
We nawe bwana.
Hata hela soda shogangu nishindwe kukupa, nitakuwa sina utu wala ungwana.
Haya bwana, tutajua ukija kupata kwa hivi mshahara mwaya.
Haya, mimi nashukuru ndugu yangu, si tupo kama hapa unavyotuona na dada yangu amepumzika. Kwa hivyo
Haya bwana, shoga yangu.
ila najivunia kuwa na rafiki kama wewe mwenye utu. Maana ni wachache sana wanaokumbuka marafiki zao.
Usijali bwana.
Kweli ungekuwa na roho ya kukunja ya hivi ndugu yangu, ungekuja hapa kuniambia taarifa za kazi.
Ni la kweli.
Kwa najivunia kuwa na rafiki kama wewe.
Bwana, shoga yangu unaona nao muda nao tayari umeshaenda. Mdogo wangu naye huyo.
Umeanza na wewe.
Sasa sijapika sasa jamani, shoga yangu nifanyeje? Nitakaa tu hapa jamani, hata nyumbani siende hivi kupika.
Hamna umbea wote huko nyumbani.
Umbea gani bwana yeye naye?
Wa mtaani pale.
Atakuja kushinda bwana. Mimi nataka zangu niondoke. Ah.
Wewe nawe. Haya bana. Msalimie mama, wasalimie wadogo zako. Asante sana ndugu yangu.
Haya bwana, usijali. Acha nirudi nyumbani niende nikapike.
Haya, mimi ngoja nikutoe basi.
Haya bwana, unaona bi mkubwa naye akichelewa tu kidogo mara oh, tuko kwa wanaume. Mimi hayo mambo sitaki.
Kweli lazima awe na wasiwasi kama mzazi.
Haya, twende bwana.
Haya, tu nikutoe. Nimwambie na dada anatoka, maana si akaniita.
Haya bwana.
Haya.
Ngono utoe usaidiwe. Unaniroga sina kitu, nilicho nacho uhai, nilicho nacho uhai, uhai.
Kitu nilicho nacho uhai, nilicho nacho uhai, uhai. Twapiga goti kila siku na sisi tupate kakitu, umaskini udhaifu ndani ya mioyo yetu. Kuta zetu za maisha zimejaa majeraha, kusoma tumesoma ila ajira hakuna. Oh Baba wewe, twomba utuelewe, kweli elimu ni funguo wa maisha, ila kitasa kukipata ni vita. Utata wewe, utata wewe.
Dada. Dada. Vipi dadangu? Unajisikiaje? Mungu atakusaidia. Ngoja tusubiri daktari anakuja. Sawa dadangu. Jikaze dada. Usiniache mwenyewe. Sawa dada.
Mgonjwa anaendeleaje?
Anasema anaendelea vizuri.
Okay. Vipi dawa umeshalipia? Ambayo nilizoziandikia?
Hapana.
Niziandikia. Hela ziko wapi? Mshalipia dawa hamjalipia?
Bado.
Kwa hiyo mnasubiri nini?
Fedha hatuna daktari.
Fedha hamna. Mnahitaji mgonjwa hospitali bila kuwa na hela? Eh? Kwani hajakwambia ameshatibiwa?
Nimeona
Kwa hiyo sasa utaratibu ukoje?
kuna hela naifuatilia nitailipa.
Hebu nisubiri kwanza hapo nje, subiri hapo nje.
Sawa.
Haya, subiri hapo nje. Tina. Leo simekupata Tina. Kwa jifanya mjanja, simekuja leo. Vipi kuhusu swala langu inakaje? Tina.
Sina majibu zaidi kuhusu hilo.
Hauna majibu kuhusu nini? Mimi nina majibu yako. Leo uko mikononi mwangu leo. Hauna hela, hauna chochote. Una cha kufanya hapa zaidi yako? Sema nikutolee hela, nikutolee matibabu. Hapana. Toa hela sasa.
Hela sasa, lakini sio
Sasa hivi eh. Tina unajifaga mjanja, si ndio? Unakaa kijijini kule kuna kusaidia nini? Njoo kae kwangu.
sasa.
Hapo tayari. Basi, tutoe chochote kitu basi.
Niko tayari kutoa chochote.
Hata urembo wako unaweza kuutoa ukatibiwa.
Siwezi kuutoa kwa ajili yako.
Kuna kitu gani utakachokishindwa? Kitu kidogo tu hicho kidogo basi.
Sala, Sala mdogo wangu.
Sala wa nini? Sala wa nini muda kama huu?
Abe dada.
Eh? Tina,
Njoo mdogo wangu, nahitaji twende nyumbani sasa hivi.
Lakini dada, pesa hatujalipa.
Najisikia vizuri. Ukipata we pesa utawaletea. Sasa hivi niko vizuri. Sawa mdogo wangu.
mgonjwa hajatibiwa
Dokta, mbona sikuelewi dokta?
na mnadaiwa, si ndio?
Dadangu naona ametibiwa, na dokta unasema hajatibiwa, mbona sikuelewi?
Hajapata matibabu, anatakiwa aendelee kukaa hapa hospitalini.
Sasa daktari, tunavyoendelea kukaa hapa, pesa mimi sina.
Sawa, fedha hamna. Sasa unamtoaje mgonjwa hospitalini? Sijamruhusu atoke.
Naomba tumia utu wako, kesho na uhakika wa kupata hela.
Okay, basi mwache hospitalini.
Ila mgonjwa ameomba nitoke naye.
Utoke naye kwenda wapi? Amepewa ruhusa kwenda naye hospitalini.
Ajira ngumu, ajira ngumu, ajira nguvu naishiwa kuzitafuta kazi. Na sijajaliwa kipato, mimi kija kazi.